This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.
Klabu kutoka nchini Tanzania hapo Msimbazi, Dar es Salaam wameonyesha hasira zake baada ya kukutana na Vipers, baada ya kuwa amepigwa kipigo cha mbwa koko kwa siku chache, na sasa hasira zake zote anazionyesha kwa Vipers ya huko Uganda, ambapo mpaka dakika ya 18 Vipers alikuwa ameshatembezwa kipigo cha ajabu. Alipigwa bao moja ambalo liliingizwa nyavuni na mchezaji fundi mahili Enoch Inonga ambaye amewasababishia Simba kuwa mbele kwa bao 1-0. Hadi dakika ya 17 Simba alikuwa akiongoza, lakini Vipers wao walikuwa bado wakivuta mkia kwa kuwa na nunge, yani hamna lolote ambalo walikuwa wakikipata. Hii imerudisha heshima ya timu ya Simba Sport Club. Ni nani alisema Simba hawezi kushinda ugenini? Na ni nani alisema Simba ataendelea kuvuta mkia? Rahasha, leo Simba amedhihirisha unyama wake. Simba haiogopi ugenini au katika uwanja wa nyumbani. Sasa amefanya vizuri huku katika nchi ya Uganda na amedhihirisha kuwa Roberto Robertinho ni kocha mahiri. Simba Sport Club wamemzibua bao 1-0 Vipers wa huko Uganda, kwani dakika tu kipindi cha kwanza Simba Sport Club ameshaonyesha unyama wake, umwamba, ufundi, utaalamu wa mpira, ambapo kocha Roberto Robertinho amedhihirisha kuwa yeye anaitambua Vipers na sasa amekuja kuionyesha Vipers kuwa walifanya makosa kumwacha ili aende kufundisha klabu nyingine. Na tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa hapa Kanoni the Great Media. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe, like, pia comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.